Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa salli. Ma salli ala Muhammad ya Rabbi. Rabbi fi hubbi sayyidina Muhammad nurul badri al-huda mutamma qalbi yahin ila Muhammad ma salaha min wujudi mutayya. Ma salli ala Muhammad ya Rabbi salli Allah namuuliza Saidi, Saidi walijiani, namuuliza Saidi, Saidi walijiani, naulilia umati usiotaka kuswali. Ma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Mali habibu siwa Muhammad khairu rasul nabi mukarram shauqa al-muhib ila Muhammad yafnahu thumma bitayya.
Allahumma salli
ala Muhammad ya Rabbi. Allah yule nyoka anijia sina pa kukimbilia, yule nyoka anijia sina pa kukimbilia, lau kama nikiswali swala engeniombea. Ma salli ala Muhammad ya Rabbi. في الحشر شفيعنا محمد منجي الخلائق من جهنم ميلاد سيدنا محمد ملك رب له موفى.
Allahumma salli ala Muhammad
يا ربي صل
alayhi wa
Kalali saa sita bihadija tumboni mwake, mwezi waume 40 wanawake, na Ibrahima alikuwa na mama yake Bibi Mariamu mtukufu mzazi mwema.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allah Rabbi tunusuru adhana badia, utupe khafuru jamil hataya, na watu wazazi Allah Mungu arehemu, waweke makazi jannatu naimu.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
أحيا جزمنا محمد مولاه سلم وقلا عدك أحمد يا محمد يا سيد الرسل مقدم.
Allahumma salli ala Muhammad salli alayhi wa sallim.
يا ربي Allah alivaa taji siku ya Miraji, alivaa taji siku ya Miraji, hakenda lihaji Nabi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allah, ewe Mola wangu nipe langu fungu, ewe Mola wangu nipe langu fungu, na umati wangu Nabi Muhammad. Ma salli ala Muhammad ya Rabbi salli.
Aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abtadi الإملاء bismi dhatil aliyya.
صدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وأثني بحمد موارده سائغة هنيا ممتدئا من الشكر الجميل مطايا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وأصلي وأسلم على النور الموصوف بتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجبال. وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة المنتجبين والأتباع ومن والاه. وأستنجد به هداية لسلوك سبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطة الخطأ وخطأ. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف أقدم تحل المسامع بحلام. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شبيه من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Leo twatoa habari waumini sikizeni, kaike suduri wa hapa hadharani, tusalieni Mudhari nalobaki nyumbani, hili ni jambo la heri ndani ya Qur'ani, tumsalieni Mudhari nalobaki nyumbani, hili ni jambo la heri ndani ya Qur'ani. Leo twatoa habari Rabi Mola Rahmani, vivazi vya ahlini, vivazi vya rehmani, Toa habari Rabi Mola Rahmani, vazi vya ahlini, vazi vya rehmani, watavikwa kwa bahari na Mola wetu Manani. Sala walizo kithiri kumswalia al-Amini, watavikwa kwa bahari na Mola wetu Manani. Sala walizo kithiri kumswalia al-Amini. Jalla jalalu wa Maulana ya Rabbi salama. Wa Maulana ya Rabbi salama. Malipo yalo mazuri na nuru njema usoni, mbele yao kuna idi pia na mabustani. Malipo yalo mazuri na nuru njema usoni, mbele yao kuna idi pia na mabustani. Tunda yalo mazuri yenye ladha ya thamani, kila swalia atayakuta peponi. Matunda yalo mazuri yenye ladha ya thamani, kila swalia atayakuta peponi. Wa Maulana ya Rabbi salama. Wa Maulana ya Rabbi salama. Muhammad wa ali Muhammad salat.
Wallahi twafurahika Muhammadi kuzaliwa, jamii yafurahika akhiri sama. Wallahi twafurahika Muhammadi kuzaliwa, jamii yafurahika akhiri sama. Sisi sote tulo hapa twatarajia baraka, kwani
Kumsalia tumwanabia, twamsifu msifika Muhammadi asoshaka, mana ametakasika twamswalia. Twamsifu msifika Muhammadi asoshaka, mana ametakasika twamswalia. Ushangaza na umma baadhi utusakama, kila tunalolifanya tumelizua. Ushangaza na umma baadhi utusakama, kila tunalolifanya tumelizua. Alokadiria Allah malipo twatarajia, tusiache kumsalia tumwanabia. Twamsifu msifika Muhammadi asoshaka, mana ametakasika twamswalia. Twamsifu msifika Muhammadi asoshaka, mana ametakasika twamswalia. Mwisho na uanza umma, tusimame sote wima, aswaliwe Bwana Muhammadia. Mwisho na waza umma, tusimame sote wima, aswaliwe wetu Bwana Muhammadia. Ahlul Baiti twaendelea kumsifu ye nabia, bila yeye tungekuwa gizani pia. Twamsifu msifika Muhammadi asoshaka, mana takasika twamswalia. Twamsifu msifika Muhammadi asoshaka, mana ametakasika twamswalia. Leo tunamswalia Muhammadin nabia. Leo tunamswalia Muhammadin nabia. Sifa zake nyingi sana, mtume wetu heshima, kapambika sifa njema, kwa raha bila karaha. Leo tunamswalia tu Muhammadin nabia. Leo tunamswalia Muhammadin nabia. Tamsifia heshima, kipenzi chake karima, kwa sifa kila aina, tulivunie wetu leo. Leo tunamswalia Muhammadin nabia. Leo tunamswalia Muhammadin nabia. Muhammad wa ali Muhammad salat.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. ابن هاشم واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمي انتقام العليا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية. إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحماهما. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن قعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القريشية. وما فوقه كناني كما جنح إليه كثير وارتضى.
اللهم صل وسلم.
ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. وسمي في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم، ذكر الله تعالى ولباه.
ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نغمت فرائده بنان السنة السنية.
صلى الله عليه وآله وسلم.
ورفعه إلى الخليل إبراهيم عليه السلام، أمسك عنه الشارع وغفا. اللهم صل وسلم
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية.
صلى الله عليه وآله وسلم.
إلى الذبيح إسماعيل عليه السلام نسبته ومنتماه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
فأعظم به من عكل تألقت كواكب الدنيا.
صلى الله عليه وآله وسلم.
وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطة المنتقى.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
نسب تحسب العلا بعلاه، قلدتها نجومها الجوزاء.
والجوزاء
حبذا عقد سودة وفخار، أنت في اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من صفات الجاهلية.
صلى الله عليه وآله وسلم.
أورد الزين العراقي وارده في مولده الكريم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
حفظ الله كرامة لمحمد، آباء الأمجاد صونا لاسمه، تركوا السفاح فلم يسبها يسبها من آدم إلى أبيه وأمه.
يا الله.
صلاة سراه النبوة في أسارير غرهم البهية.
صلى الله عليه وآله وسلم.
وبذل بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله عبد اللهم قبره الكريم بعرف شديد الصلاة والتسليم.
عبد اللهم بعبد شديد الصلاة.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala kufrana lisa'yihi wa inna lahu katibun. Sadaqallahu alazim. Narudi katika hadithi ya Mtume mwenyewe ambayo Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imani ya mmoja wenu haitokamilika na kupendeza ama ikawa sawa mpaka awe mimi katika moyo wake napendeza zaidi kuliko mama yake na baba yake na watoto wake wote na watu wote duniani. Sasa wewe kama una hoja ya kusema maulidi hayafai, Na kurudia tena kukwambia, nataka hoja inayosema msisome maulidi Mtume alisoma, yalisoma mbele ya Mtume siku moja, alafu Mtume akasema iwe mwanzo na mwisho. Mawahabi siku hizi hawamtaji Mtume isipokuwa kwenye swala peke yake. Hata ukiangalia katika takbirati al-idat au al-idain pia wamemtoa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ukisema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, mpaka ila akhiri takbir. Mawahabi wamelitoa. Je, yatabakia maulidi ya kutajwa kwa Mtume peke yake ikiwa Mungu Allahu akbar kabira pia wameitoa?
Mtume wetu Hashima, yeye ndiye muadhama mbele ya Mola Karima, kuliko kila nabia, kakamilika namna mfano wake hakuna,
Kamilika namna
mfano wake hakuna, kahodhi kila aina ya utukufu nabii, kahodhi kila aina
ya utukufu nabii.
pia uso wake mnawari unapendeza mzuri, yashinda mwezi kamari, nuru ya tumwanabia, pua juu imepanda nyusi njema zimepinda,
Juu imepanda nyuzi njema zimepinda,
pinda pua juu imepanda nyusi njema zimepinda,
juu imepanda nyuzi njema zimepinda,
kope nyingi zimetanda kwenye macho ya nabia,
kope nyingi zimetanda mwenye macho ya
nabia, kope nyingi zimetanda kwenye macho ya nabia,
kope nyingi zimetanda mwenye macho ya
nabia. Mtume wetu Hashima, yeye ndiye muadhama mbele ya Mola Karima, kuliko kula nabia, kakamilika namna,
mfano wake hakuna,
kakamilika namna,
mfano wake hakuna,
kahodhi kila aina,
ya utukufu nabia,
kahodhi kila aina.
ya utukufu nabia.
Ni nini seme jamani, hata pawe na fulani, vizuri kuzibaini sifa za wetu nabia, hao walenga washani wa dhahari za zamani,
Hao walenga washani wa dhari za zamani,
hao walenga washani wa dhahari za zamani,
hao walenga washani wa dhari za zamani,
na walokuja mwishoni kawashangaza nabia,
na walokuja mwishoni kawashangaza
nabia, na walokuja mwishoni kawashangaza nabia.
na walokuja mwishoni kawashangaza nabia.
Mtume wetu Hashima, yeye ndiye muadhama
Mbele ya Mola Karima,
kuliko kula nabia, kakamilika namna,
mfano wake hakuna,
kakamilika namna,
mfano wake hakuna,
kaudhi kila aina,
utukufu nabia.
kahodhi kila aina, utukufu nabia. Basi akalifasiri shairi la Kiswahili, vipi utafika mbali kwenye sifa za nabia. Mola twataka baraka zitujie kwa haraka,
Nataka baraka zitujie kwa haraka,
Mola twataka baraka zitujie kwa haraka.
Haraka kwa kumsifu Maka mtume wetu nabia,
Kwa kumsifu Maka mtume wetu
tunabia kwa kumsifu Maka mtume wetu nabia,
kwa kumsifu Maka mtume wetu
tunabia mtume wetu Hashima
ndiye muadhama,
mbele ya Mola Karima kuliko kula nabia, kakamilika namna,
mfano wake hakuna,
kakamilika namna,
mfano wake hakuna,
kahodhi kila aina ya utukufu na kahodhi kila aina
utukufu na
nasi tupe yalo mema leo na kesho kiyama, sote tupate salama kwa yake nabia na ali zake wa kheri, hususan Imamu Ali.
Ali zake wa kheri, hususan Imamu Ali,
Ali na ali zake wa kheri, hususan Imamu Ali.
na ali zake wa kheri, hususan Imamu
Imamu Ali ni Hasani na Huseni waliobaki pamoja.
Hasani na Huseni na walobaki pamoja,
Moja ni Hasani na Huseni na walobaki pamoja,
Hasani na Huseni
na walobaki pamoja. Mtume wetu Hashima, yeye ndiye muadhama mbele ya Mola Karima kuliko kula nabia, kakamilika namna, mfano wake hakuna,
kamilika namna,
mfano wake hakuna, na utukufu nabia,
ahudi kila aina, ahudi kila aina.
ya utukufu nabia. Amina Rabbi amina, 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 ya Samiu ya Halima.
Amina Rabbi amina ya Samiu ya Ali.
Amina Rabbi amina, ya Samiu ya Halima.
Amina Rabbi amina ya Samiu ya
Ali amina Rabbi amina, dua tutakabalie,
Amina Rabbi amina dua
takabalie. Amina Rabbi amina, dua tutakabalie,
Amina Rabbi amina dua.
dua tutakabalie.
Kwa nini sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiwe mtu wa kutufutia madhambi sisi? Na yeye aliulizwa ni Jibril alayhi salam, ya Rasulullah, siku ya Kiyama kwa nini wewe utakuwa kushoto, Ibrahim atakuwa kuliani? Kuna nini hata wewe usikae mbele ya kulia, yeye ukamweka kwenye kushoto? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, mimi nataraji kuokoa umati wangu, kwa sababu kuna umati mwingi sana utaingizwa motoni. Sasa kuna wengine ni walaki kabla hawajaingia motoni, ili niwaondoe warudi katika neema ya Mola, neema ya Mwenyezi Mungu, waingie katika pepo. Anaambiwa yule ni shafiu li umma yauma alwara. Kwa nini awe hivyo? Aliambiwa ni muombezi wa umma siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam, kila analolifanya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hebu tuiangalie hii adhana tunaposwali, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini asingesema tena Mwenyezi Mungu kwa ashhadu an la ilaha illa Allah kenda zake tu, lakini kanasema Kula nitakapotajwa mie Mola wako wewe Muhammad, na wewe utatajwa.
Siku imefika kwetu maishani, tumamsifika kuja duniani. Siku imefika kwetu maishani, tumamsifika kuja duniani. Kazaliwa Maka, nchi ya Shirafu, mji wa baraka na umaarufu. Kazaliwa Maka, nchi ya Shirafu, mji wa baraka na umaarufu. Na si pasi shaka leo twamsifu Mtume hakika kwa nyoyo kunjufu. Na si pasi shaka leo twamsifu Mtume hakika kwa nyoyo kunjufu. Leo imetufikia siku ya thamani, tumaye tukuzaliwa, tuko furahani. Leo imetufikia siku ya thamani, tumaye tukuzaliwa, tuko furahani. Hima twamshangilia wana Ahlul Baiti, Mtume. Hima twamshangilia wana Ahlul Baiti. Machozi hakika tutaka kwani, tukimkumbuka kipenzi hayuni. Machozi hakika tutaka kwani, tukimkumbuka kipenzi hayuni. Ni mengi mashaka na tena machafu kwake mefanyika, pia israfu. Ni mengi mashaka na tena machafu kwake mefanyika, Ya Mtume Rasuli leo kwa kuzaliwa. Wana Ahlul Baiti leo twamswalia Mtume Rasuli leo kwa kuzaliwa. Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika nimetumilizwa kutimiza tabia njema. Na akasema ihrib habibaka haunan ma asa an yakuna bahidaka haunan ma, mpende utakayempenda kwa kiwango fulani, huenda siku akawa adui yako. Na akasema wabghidh bahidaka haunan ma asa an yakuna habibaka haunan ma, na umchukie utakayemchukia kwa kiwango fulani, huenda akawa rafiki yako siku fulani. Na akasema kullil muslimina yarauni yaumal qiyama, hakika kila Muislamu ataniona mimi mtume siku ya Kiyama, ila isipokuwa akulu walidaini, anayewasi wazazi wawili. Na akasema washaribul hamri, na anayekunywa pombe. Na akasema waman samia ismi walam yusalli alayya, na anayesikia mimi mtume jina langu linatajwa na asiniswalie. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Baada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ilizaga mianga Bwana alipodhihiri, aliondosha ujinga, elimu katuhubiri, kasafisha ya kupinga, akaleta kula kheri, nyoyo zimefurahika. Umekamilika mwendo mzuri sana nabia, akenda hana vishindo pale akikujia. Umekamilika mwendo mzuri sana nabia, akenda hana vishindo pale akikujia. Moyo hauna mafundo kwa watu, ni maridhia, nyoyo zimefurahika.
Kafanya na magenge kwa chini kama wadudu, imevunjika mitungi wote hao marududu, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea, ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea, nyoyo zimefurahika. Sala ya Mola Karimu ifike kwake nabia na swahaba maalimu pamoja na ala pia. Sala ya Mola Karimu ifike kwake nabia na swahaba maalimu pamoja na ala pia. Muda wote kaumu wakisifu Hashimia, nyoyo zimefurahika. Zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea, ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea, nyoyo zimefurahika.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروح بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنوار الذاتية، وصب كل صب لهبوب نسيم الصبا. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسيا، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجني جناح.
Allahumma salli wa sallim.
ونطقت بحمله كل دابة لقريش، كل دابة خرت الأسرة والأصنام على وجوه والأفواه. وتبشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية. واهتزت العوالم من السرور كأسى حميا. وبشرت الجن بأضلال
Mkitaka mwatembezee mlango mmoja, lakini muna
زمانه وانتهكت الكهنة ورهب الرهبانية.
kitaka mwatembezee mara watafutilie maneno yake, lakini muna kasi nakuja kisasa, lakini
ولهج بخبره كل خبر خبير وفي حلى حسنه تاه.
labda muniombee.
وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسمي إذا وضعت محمدا لأنه ستحمد عقباه العطر.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف الشديد الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك على.
Naanza kumsifia kipenzi chetu sharifu, mtume wetu nabia, kwa furaha na msifu. Tumeipata amani kuja kwako duniani, ni Mtume Muhammadi, mjumbe asiye shaka, mtukufu wa daraja, Mola amemteua, mbora wa wote waja, sote tunamtambua. Sifa zake nazitaja ili mpate zijua, ni Mtume Muhammadi, mjumbe asiye shaka. Sifa zake ni sufufu, si moja wala si mbili. Alichukia uchafu, hiyo ni ya kwanza hoja. Aliimiza unadhifu, kwenye hadithi ametaja, ni Mtume Muhammadi, mjumbe asiye shaka. Kwa cheo alicho nacho Mola amemtukuza, na kuwa na kijicho chake kilimtosheleza. Ya watu kuyatitiza kidogo alicho nacho, ni Mtume Muhammadi, mjumbe asiye shaka. Alipenda marafiki na huku akiwalisha, na mambo yalo mazuri Mtume alotuonyesha. Kwa maneno ya mbinguni kupitia Jibrili, ni Mtume Muhammadi, mjumbe asiye shaka.
Alijali ujirani na vyema kukutabia, na kwa yake ihsani utumwa aliukabili. Ni Mtume Muhammadi, mtume asiye shaka. Alipenda majirani, alipenda mayatima, kichwani kuwapapasa hakuna asobaini. Basi nasi wake umma kuwalea twawapasa, ni Mtume Muhammadi, mjumbe asiye shaka. Mtume wetu sharifu, tabia zake hariri, alikuwa mwaminifu, kikwake zake tusiri. Limkabila po jambo atawale makafiri, alizihifadhi siri mtume huyu nabia. Ni Mtume Muhammadi, mjumbe asiye shaka. Alichukiaga sana tabia za watu kuteta, na ile ya kupigana na kuvunjana heshima, familia kutengana na kizazi kukikata. Mtume huyu nabia yote aliyakataza. Ingali bado nasema sifa zake ni nabia, katu asina mithili, ni mbora wa dunia. Kipenzi chake Jalali, mwisho naomba karima atupe mwisho mwema, kizazi chake tukufu. Wape ya kunufaika, sote tupate salama. Kwa jaa yake nabia, leo ninaga usifu. Nimefikaga kikomo, ila hapa nimefika. Ni mimi malenga wenu Athmani bin Kuleni. Salawat.
Bismillahi karima, mwanzoni nalitamka jina lake Muhammad, Mola aliyetukuka, mwenye wingi wa neema na uzuri kadhalika. Umefika twakumbuka uzao wa Muhammadi. Siku ya kuzaliwa Muhammadi imefika, kote inashangiliwa, dunia inachemka. Mtume tuloletewa uzai wetu kumbuka, umefika twakumbuka uzao wa Muhammadi. 12 ilibota mwenye ndovu mwema, ni mwezi mfungo sita kazaliwa kule Maka, nuru yake ikimeta kama taa akiwaka. Umefika twakumbuka usawa wa Muhammadi. Ni Mtume Muhammadi, mjumbe asiyeshaka, ametumwa wa wadudi umma uje nasihika.
Naye kafanya juhudi Uislamu wawika. Umefika twakumbuka uzawa wa Muhammadi. Muhammadi nuru njema katushushia Rabbuka, tena kwetu ni rehema hana wa kufananika. Mtume wenye hekima na sifa za kutosheka. Umefika twakumbuka uzawa wa Muhammadi. Muhammadi hakuacha Islamu kumeguka, waziwazi hakuficha kutupa mwanga haraka. Katufundisha kumcha Rabbi anayepasika. Umefika twakumbuka uzawa wa Muhammadi. Muhammadi kiigizo tumeige basi kuchoka, ametuletea nguzo tano zinahesabika, halali na makatazo humo hayakufichika. Umefika twakumbuka uzawa wa Muhammadi. Kumbukumbu nzuri kwake ni ibada kuzishika, wanaume wanawake tuzingatie mpaka, mipaka tusivuke kwenye ziakaudhika. Umefika twakumbuka uzawa wa Muhammadi. Umefika twakumbuka uzawa wa Muhammadi.
Muhammad mtume bora, Muhammad mwenye busara, Muhammad mtume bora, Muhammad mwenye busara, yeye si mwenye hasira, bali ni mwenye subira, yeye si mwenye hasira, bali ni mwenye subira.
Ya Rasulallah,
Ya Habib Allah, Ya Rasulallah, Ya Habib Allah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah.
Muhammad ni mkombozi, Muhammad ni muombezi, Muhammad ni mkombozi, Muhammad ni muombezi, atamuomba Mwenyezi shufaa tumuazizi, atamuomba Mwenyezi shufaa tumuazizi. Ya
Rasulullah, Ya Habib Allah, Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, Muhammad Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad tukimswalia Muhammad anatusikia. Muhammad tukimswalia Muhammad anatusikia. Sisi sote jumuiya tumswalie nabia, sisi sote jumuiya tumswalie nabia.
Ya Rasulullah,
Ya Habib Allah, Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah.
Muhammad qala ya Rabbi suali ummati ba'di. Muhammad qala ya Rabbi suali ummati ba'di, alayka al-qubbatu al-khadra tujahid fi sabilillah, alayka al-qubbatu al-khadra tujahid fi sabilillah.
Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah. Muhammad leo kazaliwa tarehe 17. Muhammad leo kazaliwa tarehe 17, sikuni ya Ijumaa, mwezi ulo mtukufu, sikuni ya Ijumaa, mwezi ulo mtukufu.
Ya
Rasulullah, Ya Habib Allah, Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah.
Muhammad ibn Abdillah wasamihhu min adh-dhanbi. Muhammad ibn Abdillah wasamih min adh-dhanbi, alayka al-qubbatu al-khadra tujahid fi sabilillah, alayka al-qubbatu al-khadra tujahid fi sabilillah.
Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah.
وأجمل منك لم ترى قط عيني، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ عن كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. صلوات.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali.
Nimepewa nafasi kidogo niweze kuwasalimia, lakini ningependa kuwahusia ndugu zangu Waislamu kwamba tuzidishe mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kwa mtume wetu, kwa sababu yanapotokea mambo mawili baina ya Mwenyezi Mungu na mtume na jambo lingine, basi kinachofaa zaidi ni tuzingatie kwa Mwenyezi Mungu na mtume, kisha lile jambo lingine lifuatie baadaye. Kwa hayo machache, shukran Sheikh Khalid kwa kunipa nafasi hii. Mwenyezi Mungu akubariki inshallah.
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake kuwa hatukukutumiliza wewe, hatukukutuma wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe wote. Hebu angalia ubora wa hii siku ya leo, au ubora wa huyu mtu ambaye kwamba tunaweza kumkumbuka katika siku hii ya leo. Yaani huyu ni bora kuliko viumbe vyote ambavyo kwamba viko ulimwenguni, si binadamu, si majini, si wanyama, vilivyomo vyote, hakuna kiumbe bora, wala si mitume ambao kwamba wameweza kutangulia, isipokuwa huyu mtume ambaye kwamba tunamsherehekea leo ndiye ni bora kuliko viumbe vyote. Sasa hebu angalia hichi kiumbe ambacho ni bora, kusherehekea kwake iwe ni dhambi au iwe ni abaa mansura, yani hakuna chochote ambacho kwamba tutakipata, hilo ni jambo ambalo kwamba haliwezi kuingia akilini.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Wa marra sallallahu alayhi wa sallam biqudaidin ala Ummi Ma'badin al-Khuzaiya. Alipita tuma Mustafa wa watu pia, kufika nyumbani kamuona mturadhia, mwenye takirima na hawa na kwa tabia, Ummi Maabadi Huzaiya kabila nzima. Wa aradat ya lahmin au labanin minha falam yakun khibauha li shay'in min dhalika qad hawa. Alitaka kitu Mustafa cha kununua, ya kwanza ni nyama, kikosa hata maziwa, visipatikane nyumba hiyo tumwa kupewa, havikubakia kimojawapo hata alama. Wanadhara ila shatin fil bait kad khallafaha aljuhdi ani ra'iya. Akaangalia Mustafa mwenye imani, kamwona mbuzi ameketi pao nyumbani, yameishika yenye shida maradhi ndani, kwenda kulishana na wenziwe hawezi kwema. Fastaadhanaha fi halbiha faadnat wa qalat law kana biha halbun la asabnahu. Kataka idhini Mustafa kwa wenye mbuzi, Hakumkamaye ila kapewa idhini jazi, naye kaambiwa uonapo hilo liwazi, kama tuna maziwa twende penda kukupa tuma. Famasaha mar'an minha wadaa Allaha maulahum wa waliya, akamshikaye yule mbuzi kiwele chake, kaomba Mungu mtukufu nasiri wake, mwenye kutukuka na amri jamii zake. Akatarakai bismillahi tumakasoma. Fadarati fahalaba wasaqa kullan min alqaumi wa arwa. Alipomshika yule mbuzi kiwele chake, akakamatumwa akajaza chomboni mwake, kawanyesheleza wali hapo jamii zake. Baada ya wote mwisho wao akanwa tuma. Thumma halaba wa mala'il ina wa ghadarat ladaiha ayatan jaliya. Kakamatumwa Mustafa mara ya pili, akajaza chombo akaeka za kweli kweli, mwenye miujiza juu yake ito mithali iliyodhihiri mwisho wawe tumwa karima. Fajaa Abu Ma'bad waraa labana fadhahaba bihi al-ajabu ila aqsa. Sallallahu. Kaja baba yake Maabadi mlezi wake, kaona maziwa yamejaa nyumbani mwake, kaona ajabu sana janibu yake, akamuuliza mke wake na ikasema, waqala anna laki hadha wala haluba bibaiti tabidu biqadrati labaniya. Akamuuliza mke wake hiyo ajabu, kama maziwa haya mume wangu nipe sababu, hapakuwa na mbuzi hapa petu alohalubu ya kumkama toni moja hata alama. Faqalat marabna rajulun mubarakun kadha wa kadha jismanuhu wa mana. Akamba ni kweli mume wangu yako kalima, amepita mtu hapa petu mwenye rehema na baraka nyingi, sifa zake siwezi sema, wala hazipati mwenginewe bani Adama.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Faqala hadha sahibu Quraish Aqsam bikullin aliya.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kamba baba yake Maabadi, hayo ni kweli, ndiye bwana wao Makurashi mwenye jamali. Kama umesema sana zake dalili, mwenye miujiza ilojaa jingi neema. Biannahu law raahu la amana bihi wattaba'ahu wadana. Ama kwa hakika lau kama wangemuona wangemsadiki kuwa ndiye tumwamina na kumfuata kwa dini alionena, kumkurubia yule tuma na kumwegama. Allahumma salli wa sallim alayhi. Waqad salla Allahu alayhi wa sallam المدينة يوم الاثنين ثاني عشر شهر ربيع الأول وأشرقت بها أرجاؤها الزكية.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Alitangulia mtukufu kule Madina ni Jumatatu mwezi 12 tena, yakawa mazuri majumba yenye neema, kwa baraka nyingi na sifazi kwa kwenda tuma. Watalaqahu al-ansar ونزل بقباء وأسس مسجدها على التقوى صلى الله عليه وسلم. Wakamlihaki wa Madina watu wa kweli, kusikia kwao amekuja tumwa Rasuli, naye kafikia mahala penye fadhili, masjida kubwa kaijenga ikawa njema. Atiri Allahumma qadrahu alkarim bi'alfi shadhimi salati wa taslim. Allahumma kawa mwema ukawa mwema Mtume, kaujenga ukawa mwema, masjida kubwa kaipamba ikawa njema, ikawa mwema ukawa mwema Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hafidhna wa maulana Mtume Muhammad sallallahu ala walamma tamma min hamlihi shahran ala mashhur al-aqwal al-marwiya tuwfiya bil madinati munawwarati abu Abdillah. وكان قد اجتزى بأخواله بن علي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهر سقيم يوانون سقمه وشكواه.
ولما تم من حمله على الراجع 9 أشهر قمرية، وأن للزمان أن ينجلي عنه صلاة. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذ المغار فليته تبعت محمد صلى الله عليه وسلم. نبي سلام عليك الله يا رسول سلام عليك يا حبيبي
سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، يا نبي
يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك الله صلوات الله هذا رسول الله شفيعنا محمد، هذا رسول الله، هذا رسول الله شفيعنا محمد، هذا رسول الله. ومؤيك الشمس من قمر أسفرت عنه ليلة الخراء، هذا رسول الله شفيعنا محمد ليلة مولد الذي كان للدين سرور بيوم وازدهاء، هذا رسول الله شفيعنا محمد يوم نالت بعد ابن وهب من فجر من لم تنل النساء، هذا رسول الله شفيعنا محمد. وأتت قوما بأفضل مما حملت قبل مريم الحذراء، هذا رسول الله. مولد كان منه في طال الكفر وبل عليه ووباء، هذا رسول الله شفيعنا محمد. وتولت بشرا حواتك أنكر ولد المصطفى وهو كالحناء، هذا رسول الله. هذا وقد استحسن القيامة عند ذكر مولد الشريف أئمة ذر رواية وروية. فطوبى لمن كان تعظيم محمد صلى الله عليه وسلم حياة مرمه ومرماه عطر اللهم قبره الكريم بعرف الشعظيم الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك على صلوا على النبي.
Uwepo wetu hapa kwanza ni wa kuitambua neema hii, pili ni wa kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tusipofanya hivyo itakuwa hatumaanishi kwamba tumeielewa neema hii na pia tumeitekeleza katika vitendo vyetu. Mtume huyu Mwenyezi Mungu amemuashiria kuwa ni min anfusihim, ni katika binadamu na ameishi na wanadamu, anayejulikana wazazi wake, familia yake, mji aliyotoka kama tulivyoelezwa katika historia, na hakuwa jini wala hakuwa malaika, ili kwamba kile anachokifanya labda hakiwezi kutekelezeka. Na ni njia moja ya kufunga midomo yetu kwamba labda hili haliwezekani. Kama ni kuswali, hatuwezi kusema hatuwezi kuswali kwa sababu mtume mwenyewe alikuwa akiswali. Kama ni kufunga, hatuwezi kusema kufunga hatuwezi kwa sababu mtume mwenyewe alifunga, na zaka na hija na mengine yote aliweza kuyatekeleza kivitendo. Kwa hivyo leo ni mimi na wewe kujiuliza, yale aliyoyafanya mtume ni mangapi ambayo tunayafanya na ni mangapi ambayo hatujayafanya, ili utakapoondoka hapa usijaribu kutafuta uko dhehebu gani, uko grupu gani, kumezungumzwa nini juu ya fulani. Kwanza jitathmini wewe mwenyewe. Yawezekana maulidi hii haijakusaidia na maulidi zingine hazitakusaidia ikiwa bado hujawajibika katika yale aliyoyafanya Bwana Mtume. Tatizo letu sisi Waislamu, kila mmoja anafikiria kwenye kile kichochoro ambacho yeye yuko. Akiwa shimoni anafikiria kishimoni, lakini hatufikirii kwamba huu ulimwengu sio shimoni peke yake. Tuko katika dunia pana sana, na kadiri tunavyotumia nguvu kupambana sisi kwa sisi, ndivyo tunavyotoa nafasi ya wengine kupata nafasi ya kututawala. Leo katika ulimwengu yanayoendelea kule Palestine na Israel ni mambo ambayo yanaiathiri dunia nzima, yanaathiri maadili, yanaathiri imani, yanaathiri mustakbali wa ulimwengu kule tunapokwenda. Kuna mambo Mtume aliyazungumza kama wasia muhimu katika vita vya Mu'ta au saria za Mu'ta mwaka wa 8 alituma kikosi. Katika kile kikosi aliwapa wasia, mtakapokwenda huko, mtakapokwenda, satajiduna fiha rijalan mu'tazilin fala tata'arradu lahum, mkifika huko mnapokwenda, mnakwenda kupigana na watu ambao wako kinyume na Mwenyezi Mungu, wako kinyume na dini ya Kiislamu, wako kinyume na ubinadamu, lakini mtakwenda kuwakuta watu wenyewe wamejitenga, ima wako msikitini ama wako kanisani. Hao fala tata'arradu lahum, musiwashambulie wala musiwaingilie. Kwa hivyo waliopanga haki za kibinadamu walihitaji kwanza kusoma haki katika Uislamu, jinsi gani Uislamu ulizithamini haki za wanadamu na jinsi gani watu wanafaa kulinda watu maalum. Kwanza Mtume akawaambia, fala taqtulu mra'atan, msimuue mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hahusishwi na vita, wala saghiran, wala mtoto mdogo hafai kuhusishwa na vita, wala sheikhan faniyan, wala mtu mzima mkongwe hafai kuhusishwa na vita, wala taqta'u shajaratan, wala msikate mti, wala tahdimu daran, wala msivunje nyumba. Hizo ni haki na wasia muhimu Mtume alilohusia jeshi la Kiislamu: mwanamke, mtoto mdogo, mzee, miti na majengo yasibomolewe.
Wako wengi ambao katika Waislamu hasa hapa Shimoni, madai yao makubwa katika mimbari wanasema sisi Mashia tunatukana maswahaba.
Swahaba wamefanya kazi zao na wametangulia mbele ya haki. Wamtukania nini swahaba kama yule? Na napenda kutahadharisha hapa, bali kuna kipote au kuna mtu, kuna watu ambao wanaotumiwa na wa magharibi ambao ni mashia wenzetu, wao wanachukua yale ambayo tunayozungumza hapa na kuwatukana wale maswahaba. Wako baadhi yao kama kina upande wa Yasir Habib, hawa wanatukana maswahaba ambao ni upande wa sisi mashia, lakini ushia hausemi hivyo. Je, kama tunafanya tablighi ya kuamba watu waingia katika ushia, tutatumia mbinu za kuwalaani kina Abubakari, kina Omari, kina Uthmani, Bibi Aisha, Hafsa? Je, tutafika kwenye natija ya tablighi hivyo? Kwa hiyo Waislamu na waelezeni, hata sisi Waishia pia, sisi ambao ni mashehe wa Shia, tutumieni mimbari zetu vizuri, tutumieni mimbari zetu vizuri. Ikiwa ni sisi wa hapa Shimoni, ni Kichaka, Gunyu na Mshiu na sehemu zingine, tutumieni mimbari zetu kuweza kuwalingania hawa wenzetu ambao ni upande wa Kisuni, ili wajue kwamba ushia ni nini, na wala situanze na kutukana hawa ambao ni watukufu kwa upande wao, ambao ni khalifa kama huyo Abubakar ni khalifa wao wa kwanza, wa pili ni Omar, wa tatu ni Uthman. Sisi upande wetu wa Kishia wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib, na wa pili ni Hassan Hussein, kisha Zainul Abidin, Muhammad al-Baqir, Jafar al-Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali al-Ridha, Muhammad al-Taqi, Ali al-Naqi, Hasan al-Askari, mpaka Imamu Muhammad al-Mahdi. Hawa ni upande wa Kishia, ndio imani yetu. Ushia ambao ulioko Shimoni na sehemu zingine zote ambao unaendeshwa na Bilal Muslim Mission of Kenya ni Shia Ithna Asharia Jaafaria. Jaafaria kwa sababu imamu wa sita ndiyo mfundishaji wa madhehebu mengi na aloweza kueneza elimu, akanasibishwa kwa sababu ya pale. Na pili, imamu wa sita ndio yeye, na kulikuwa na hiyo ambaye ndugu yake ambaye ni Ismail, ikawa aloweza kupitishwa na Mtume Muhammad ni Imam Jafar Sadiq, na ndiye ambaye hata ananasibishwa na maelezo marefu pia yako ambaye ni Jaafaria. Ithna Asharia ni kwa sababu ya kufuata makhalifa 12 Waislamu, na hawa yameelezwa katika vitabu mbalimbali kulingana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
اللهم يا بسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت أكف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم الأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرسله واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمة الشك دجا، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأوله بمعناه.
نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أضاءت من ظلمات الشك دجا، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال والأخلاص بالنية، وتنجي لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن آواه آواه، وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنيا، وتمحو عنا كل ذنب،
أمن البرية. آمين. سلامة الهداية والأفضلية. آمين. نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله. مناقب والخصوصية. آمين. والأعمال الإخلاص النية. حاضرين والغائبين مطلبه يا الله. كل مدلهمة وبلية وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنيا كل ذنب.
وتمحو عنا كل ذنب، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحسره وعيا.
آمين آمين. اللهم آمين. وتستر لكل عيبه وتخلصنا وتسهل لنا من صالح الأعمال الإخلاص النية، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز زرا، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتديما عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء. وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية، وأعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخيا، واسقنا غيثا يعم ثياب سيبه السبسب وربا، واغفر لنا واغفر لنا سر هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله واستنا، واستر له عيبه وعجزه وحصره وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أصاح إليها سمعه وأصغى. اللهم صل وسلم على أول قابل لتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ولا. ما شنفت الآذان من وصف الدري بأقراط جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقول حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Madrasatu Ahlul Bait na Madrasatu Ahlul Kisaa kutoka Shimoni na kutoka Kichaka Mkwaju. Tuna furaha kubwa kufikia wakati huu kwa wale wote ambao wamejihusisha kwa hali moja au nyingine kufanikisha jambo kama hili tukufu, na si miongoni mwa mashehe na maustadhi, si miongoni mwa wazazi wazee, si miongoni mwa kina mama, si miongoni mwa wasichana na watoto na wanafunzi kutoka madrasa tofauti tofauti, tukiwapa heshima kuu na sifa nzuri wale wa kutoka mbali, wametoka kule Blue Sea mpaka wakaja kwenye Blue Sea. Hawa ni watu wa Mtongwe. Tunawashukuru sana kwa kuacha kazi zenu zote, lakini mkaona heri muje Shimoni ili mshiriki katika jambo hili. Tunawashukuru pia. Kwa hiyo hatuna jingine isipokuwa ni kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza katika majumba yetu atupe baraka, atupe neema, atuondoe katika changamoto hizi za wakati kama huu, kwani tukiangalia ni kwamba gharama ya maisha imezidi na hatuna wa kumlilia mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah atatukhafifishia mambo haya. Kwa wale wenzetu wa Palestine pia tunasimama mbele hapa sote kuwahuzunikia na pia kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoe katika janga ambalo limewapata ndugu zetu hawa. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru.